Na mtazamaji wa Dodoma TV, bado tuendelea kuwa hapa katika kipindi hiki cha The Morning Power Show ambapo umeanza nao Alfred Bulaya mpaka sasa hivi akiwa na Mariam Matundu ambao wanaondoka na kuniachia kiti hiki sasa. Jina langu ni Rabia Meni Show na karibu katika Kigoda. Na hapa studio ninaye Vignes Mayao ambaye huyu ni msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania Bara. Msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania Bara. Habari za asubuhi.
Salama sana Rabia.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Na bila shaka umekuwa na asubuhi njema kabisa. Karibu katika Kigoda hapa Dodoma TV katika kipindi cha The Morning Power Show.
Nashukuru kumekucha salama.
Sawa sawa. Basi tuanze moja kwa moja, tuanze kufahamu kwanza, mtu akisikia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali afahamu nini au avute picha gani?
Asante sana Rabia. Mashirika yasiyo ya kiserikali kwanza kabisa ni taasisi za hiari ambazo zinaundwa na watu kuanzia watano na kuendelea, lakini lengo hasa ni kusaidia jamii. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa na dira na malengo ambayo yanalenga kuangalia jamii waliopo na mahitaji yaliyoko pale, au kuna changamoto gani ambazo wao kwa pamoja wakiungana basi wanaweza kusaidia jamii lengwa. Ndio.
Hiyo ndio maana halisi ya mtu akisikia hivyo, hiyo ndio maana iliyojitosheleza Na utaratibu wa kuanzisha shirika, mtu labda anataka kuanzisha shirika na anania kabisa, anaanzia wapi au upoje utaratibu, afate vitu gani ili aweze kuanzisha?
kabisa. Ya, kwa sababu mashirika yasiyo ya kiserikali yanaratibiwa chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ambayo ilikuwa ni sheria mwaka 2002. Kwa hiyo hata taratibu zake za usajili na pamoja na hii tafsiri ambayo nimeisema kwa upana wake imeelezwa kwenye sheria ambayo inaunda mashirika hayo. Lakini sasa tukienda kwenye utaratibu moja kwa moja, utaratibu umeelezwa kwenye sheria ambao hapo awali kabla tujaanza kutumia mfumo, ningeweza nikasema tu taratibu ni kwamba wanachama ambao wanataka kuanzisha shirika wanatakiwa kwanza wawe na hiyo nia moja, wawe na muktasari unaoonyesha ile nia ya kutaka kusajili shirika. Lakini pia waandae katiba yao yenye malengo mahususi ya yale ambayo wanataka kuyafanya kwenye jamii. Baada ya hapo vinakuja mahitaji mengine ya kawaida tu kama kuweza kuwatambua vizuri wanachama, kuwa na CV zao pamoja na picha. Lakini pia kiutaratibu kisheria tunasajili sisi kama ofisi kuu ya msajili ambayo iko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lakini pia kazi hii tunaifanya pamoja na wasajili wasaidizi ambao kwenye halmashauri zote na mikoa. Kwa hiyo tuna wasajili wasaidizi 210 kwenye mikoa yote 26 na halmashauri zote 184. Kwa kushirikiana na hawa basi, hawa jukumu lao kubwa linakuwa kutoa recommendation au kueleza jinsi ambavyo wanalijua lile shirika linalokuja kuomba. Kwa hiyo mojawapo ya kigezo ambacho shirika linatakiwa kuwasilisha wakati wanafanya maombi ni kuleta barua ya utambulisho kutoka kwa msajili msaidizi, sababu hawa ndio wako katika maeneo hasa ambayo mashirika hayo yamekuwa yakifanya kazi. Kwa hiyo utakapokamilisha hivyo vitu vyote, basi kwa utaratibu wa zamani walikuwa wanawasilisha. Lakini sasa nikija kwa utaratibu wa sasa tayari tumeshahamia kusajili kwa njia ya mfumo. Kwa sasa maombi yote hayo ukishakusanya document zote zinazohitajika au nyaraka zote zinazohitajika, basi muombaji ataingiza moja kwa moja kwenye mfumo. Lakini sasa hatatakiwa kuandaa katiba kwa sababu katiba ataiandaa moja kwa moja ndani ya mfumo. Wakati anajaza malengo, katiba inajitengeneza kwenye mfumo jinsi mfumo ulivyoandaliwa. Lakini atakuwa na viongozi au CV za viongozi wake ambazo pia zitajitengeneza jinsi anavyojaza wasifu, basi atapata na zile CV ndani ya mfumo. Kwa hiyo baada ya kukamilisha maombi hayo ataambatanisha tu muktasari pamoja na ile barua ya recommendation ambayo tumesema itatoka kwa wasajili wasaidizi. Akishaweka mambo yote hayo, sisi kule kwenye ofisi ya msajili tutaona hayo maombi yameingia kwa njia ya mfumo. Yeye atafanya popote pale atakapokuwa, lakini sisi tutaona kwenye mfumo na tutayachakata, na ataweza kupata control number, atalipia. Atakapolipia tayari tutaona malipo yake, tutafanya mchakato wa kutoa cheti. Na cheti kitakapokuwa tayari pia atapata taarifa kwenye akaunti yake kwamba tayari cheti chako kiko tayari kuchukuliwa. Utahitajika ukifika labda ufike na cheti na katiba ambayo tayari ilijitengeneza kwenye mfumo, sasa itakuwa kwako wewe muombaji. Kwa hiyo uta print. Lakini pia tunafahamu kwamba kwenye masuala ya makusanyo ya fedha za serikali kuna kulipia stamp duties ambayo imekuwa ni sehemu ya nani. Kwa hiyo itamwambia tu kama utaandika na stamp duty labda ni za 1500 kwa mashirika ya ndani na $2 kwa mashirika ya nje.
Kwa hiyo atakapo submit hivyo atakuja na ile katiba yake na yule muombaji ataweza kuja sasa kuchukua cheti chake kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake ambazo amesajili kuzifanya. Kwa hiyo taratibu kwenye mfumo umefupishwa na muda pia umekuwa mchache, lakini pia imeondoa ule usumbufu wa waombaji kusafiri kuja mpaka Dodoma kwa ajili ya kuja ku process au kuja kufuatilia maombi, ili atakuja tu mwisho kwa ajili ya kuchukua cheti chake. Kwa hiyo taratibu kwa sasa uko hivyo.
Aha. Na hapa mtu anaweza kajiuliza kwamba unaweza ukasajili shirika we kama wewe, yani mtu mmoja?
Hapana, nimesema mwanzo kwa mujibu wa sheria kama nilivyosema, utaratibu na uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali uko chini ya sheria. Kwa hiyo yote yanayofanyika yameelezwa kisheria. Kwa hiyo haya ni mashirika ambayo yanahitaji wanachama, ni member based. Yaani siwezi kusema NGO yangu kama ambavyo nasema kampuni yangu. NGO ni yetu, lakini tumekuwa watu watano na kuendelea, tumekuwa na mawazo ambayo yanafanana, tuna malengo na mtazamo wa kusaidia jamii, basi tunaungana pamoja kwa ajili ya kufanya kile ambacho tumependa kukifanya kwa jamii yetu.
Aha. Umesema kwamba sio lazima watu waje mpaka Dodoma kwa ajili ya kuja kufuatilia huo mzunguko mlolongo wote.
Sahihi, sahihi kabisa.
Na nimewahi kukutana na mtu akasema kwamba nipo Dodoma kwa ajili hiyo, yaani ametoka Mbeya amekuja hapa Dodoma kwa ajili anataka kusajili.
Ndiyo.
Unadhani hawa ambao wanakuja hadi hapa ni kwamba huko imeshindikana?
Hapana, nafikiri tu kwa sababu tumeanza kutumia mfumo, tuna mwaka wa pili sasa toka tuanze kutumia mfumo, na Tanzania ni kubwa na mashirika haya yametandaa nchi nzima. Kwa hiyo kuna ambao hawapati taarifa sahihi, na tunashukuru sana kupata nafasi kama hizi kueleza kwenye vyombo vya habari, angalau sasa watu wengi zaidi wanatusikia na kujua kumbe utaratibu sio lazima uende. Lakini kuna wengine wanataka aweke wakili amsaidie hii kazi.
Ndio.
Kwa hiyo yule wakili naye ni sehemu ya kazi, kwa hiyo naye lazima atataka afike, pengine aendelee na, lakini kimsingi zoezi zima la usajili linafanyika popote pale mtu alipo na laptop yake, atatengeneza akaunti yake, atafanya utaratibu wote wa usajili, atakuja tu kwenye ofisi ya msajili kwa ajili ya kuchukua cheti. Na hii tumeifanya hivyo kwa sababu mfumo umeanza, tunataka pia kujua wadau wetu ni wakina nani. Lakini baadaye huko mbele tutakavyoenda tutategemeana na maoni ya watumiaji, inawezekana ikawa labda hata cheti kikawa automatic, lakini kwa sasa hivi bado tuna muhitaji yule aliyeomba kuthibitisha kwamba ndio yeye, tutamuona siku ya mwisho anapokuja kuchukua cheti chake.
Na mtazamaji, tupo na Vignes Mayao ambaye ni msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania Bara. Na labda tuingie katika swali lingine ambalo tunataka kufahamu kuhusiana na mnafanya nini kuhakikisha kwamba mashirika haya yanafanya kazi kwa kufuata sheria. Yaani mnamonita vipi haya mashirika?
Na umesema vizuri, tuna monitor vipi? Ukiangalia ofisi ya msajili ina sehemu kuu mbili kwa kuanzia. Kwanza ni sehemu inayohusika na usajili tu, lakini ina sehemu nyingine inayohusika na ufuatiliaji na tathmini. Kwa sababu lazima tuyafuatilie haya mashirika, tujue kazi wanazozifanya, lakini pia tuweze kutambua mchango wao. Kwa hiyo nayo section pale ambayo inahusika mahususi kwa ajili ya ufuatiliaji na tathmini, na imekuwa ikifanya ufuatiliaji wa haya mashirika kadri yalivyosajili kulingana na majukumu yao. Lakini utakumbuka mwaka jana tulikuwa tunafanya zoezi la uhakiki wa haya mashirika. Lengo ilikuwa ni kuweka sasa kanzi data yetu vizuri, tujue tuna mashirika mangapi yaliyo hai, mangapi ambayo hayako hai na pengine yana changamoto gani ambazo tuwafuatilie tuweze kuona, na wangapi pengine wamekwama tu lakini bado wana nia ya kuendelea kusaidia jamii. Kwa hiyo katika hiyo database yetu ambayo tulikuwa na mashirika zaidi ya 12,000, baada ya kufanya uhakiki yaliyojitokeza kuwa hai ni kama 8,443 tunavyoongea sasa hivi. Kwa hiyo ufuatiliaji umekuwa ni ule wa moja kwa moja, wa ana kwa ana, lakini pia tunakuwa na mikutano ya hao wadau kuwaita pamoja, kuwaeleza taratibu zilipo. Kwa hiyo pale pia ni sehemu yetu sisi ya kufuatilia mashirika gani yapo na yanafanya shughuli gani. Lakini kama nilivyosema, kwa kurahisisha zoezi zima la ufuatiliaji, tuna wasajili wasaidizi kila mkoa, kila halmashauri. Kwa hiyo kila kwenye eneo dogo la halmashauri kwa mfano au la mkoa, wana orodha yao ya mashirika katika lile eneo. Kwa hiyo ni rahisi pia hata wao kama wasajili wasaidizi ambao tumewateua kuweza kufuatilia mashirika kila wakati na kuona kitu gani kinafanyika, na yale ambayo yanabainika kwamba hayakwenda vizuri, basi tunakuwa na taarifa zake, tunayafuatilia zaidi kwa kina. Mengine tunaona kwamba hayawezi tena kuendelea kutokana na kwamba yameacha kufanya majukumu yao, basi taratibu nyingine za kisheria zinafuata.
Na sheria inazungumzaje kwamba unakuta shirika labda limeanzishwa vizuri, limefuata sheria zote, kanuni zote zinazotakiwa, lakini baadaye limekufa lile shirika. Je, hili shirika linaweza kurudi tena au likirudi tena litatakiwa kuanza mchakato upya kusajiliwa?
Kuna mawili hapo. Nilisema kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali ni voluntary, ni vitu vya hiari.
Yes.
Kwa hiyo una hiari ya kufanya, ikionekana kwamba huwezi kufanya basi shirika litakuwa limeacha kuwepo.
Unaacha.
Lakini sasa sheria iliweka utaratibu kwamba sio tu utaamua kuacha miaka mitatu, wanne utarudi tena utaendelea. Hapana, sheria ilisema endapo shirika litakuwa halionekani kabisa kwa miaka miwili mfululizo, huleti taarifa, hufanyi kazi yoyote, manake itabainika kwamba shirika hilo halipo tena. Kwa hiyo manake utaratibu utafuata sasa wa kuliondoa rasmi kwenye orodha ya mashirika yaliyo hai. Na iliweka hivyo kwa sababu ya hicho unachokisema kwamba tunatarajia mashirika yao kwa sababu ni wabia wa serikali kwenye kutekeleza majukumu mbalimbali ambayo serikali imekuwa ikiyafanya, basi kama upo uwepo, na kama ukiona umeshindwa kuwepo basi usiwepo, na kila mtu ajue kama haupo, kwa sababu usitumie nafasi ya kwamba una cheti lakini haufanyi yale majukumu. Tunatamani kuona mashirika yote ambayo yamesajiliwa yanafanya majukumu yake, na ndio maana tufanye zoezi la uhakiki tuweze kujua yale ambayo yanatekeleza majukumu, tuweze kuyaweka kwamba ni hai na tuweze kuendelea kushirikiana nayo kama ambavyo tumekuwa tukifanya.
Ndio. Haya. Na tunafahamu kwamba mashirika haya ya kiserikali yasiyo ya kiserikali yanasaidiana na serikali kutimiza majukumu ya jamii.
Yasiyo ya kiserikali.
Sasa je, yanapata fursa gani kukutana na serikali kujadili fursa lakini pia na changamoto mbalimbali?
Nashukuru sana Labia. Ni kweli kwa kiasi kikubwa kama unavyosema hawa ni wabia au wadau ambao wamekuwa wakishirikiana sana na serikali. Unaona majukumu mengi ambayo mashirika wanafanya ni yale ambayo pia serikali ndio mwenye mamlaka hasa ya kuyafanya, lakini wao wamekuwa wakisaidia kwenye maeneo mbalimbali. Sasa sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali imelitambua hilo na imeliweka wazi sana. Ukianzia na sera yetu ya mwaka 2002 ya mashirika yasiyo ya kiserikali inaeleza bayana kwamba serikali kwa kushirikiana na wadau itaandaa mijadala kwa ajili ya kujadiliana na sekta. Tukiongea sekta tunaongea sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo fursa ipo kisheria, na utaona kwamba mwaka jana, mwaka 2021, tulifanya jukwaa kubwa hapa hapa Dodoma, jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali. Na hilo jukwaa ni platform au jukwaa kwa ajili ya mashirika sasa kuengage na serikali, kukutana na serikali, kujadiliana nao changamoto zilizopo, fursa zilizopo, na pia kuanza kuangalia jinsi gani ya kwenda mbele pamoja kutekeleza mipango au vipaumbele vya nchi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo kumekuwa na hizo fursa, na kwa mwaka huu pia tuna jukwaa la pili. Lile la kwanza mwaka 2021 tulipata bahati na ndio ilikuwa jukwaa la kwanza lilizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa mwaka huu pia tuna jukwaa la pili ambalo litafanyika tarehe 3 na tarehe 4 mwezi wa 10, ambapo mgeni rasmi pia atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unaona kwamba ni mikutano ambayo inaweka serikali na sekta pamoja, na pale tunakuwa na mada mbalimbali. Kwa mfano kwa mwaka huu tutakuwa tuna mada mbalimbali zinazoonyesha fursa zilizopo kwenye ufadhili na namna gani ya mashirika yaweze kuwa endelevu. Yaani hata kama utapata ufadhili basi uone jinsi gani ambavyo shirika lako halitaacha kufanya majukumu kama ufadhili utaacha kuwepo. Yaani uwe umejiwekea au uwe na miradi ya ubunifu ambayo itaweza kufanya shirika liendelee, lakini wewe unaendelea kuhudumia ile jamii yako lengwa. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumekuwa na hizo mada mbalimbali ambazo zitajadiliwa siku ya tarehe 3 na tarehe 4 itakuwa sasa ni ufunguzi rasmi ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu ataweza kuzungumza na mashirika, kuyaambia pia, kueleza expectations zake au kueleza jinsi ambavyo ameona yamekuwa yamefanya kazi, kuweza pia kutambua mchango wao, kwa sababu haya mashirika yamekuwa yakifanya kazi na yana mchango mkubwa. Na sisi kama ofisi ya msajili tumekuwa na utaratibu wa kuandaa taarifa ya mchango kwa kila mwaka ili kuweza kushare au kuyashirikisha mashirika yenyewe kufahamu kwamba ni mambo gani mazuri yamefanyika na changamoto gani tunaona bado zipo na wapi tuelekee mbele, lakini lengo likiwa ni kutimiza vipaumbele vya nchi yetu, kwa sababu hata mashirika hayafanyi kazi nje na vile vipaumbele ambavyo serikali imeviweka.
Haya. Na mtazamaji, ni Kigoda na niko na Vakeness Mayao ambaye ni msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania Bara. Umesikia hapo kuhusiana na kuanzia tarehe 3 na tarehe 4 Oktoba kutafanyika jukwaa hapa kwa ajili ya kukutana na kusikiliza changamoto bila shaka.
Sawa sawa.
Vipi kuhusiana na yale mashirika ambayo yanabainika, mbali na kuyafuta, inawezekana kuna mambo ambayo yanafanyika huko ndani ambao ni kuwapiga penalties au kuwachukulia sheria baadhi ya watu ambao wapo ndani ya mashirika. Ni hatua gani ambazo mnachukua mbali na kulifuta kabisa?
Sawa sawa. Na sisi niseme tu kwamba ofisi ya msajili Kwanza ni walezi wa haya mashirika, ndio jukumu tulilopewa. Yaani tupo kwa sababu mashirika yapo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuangalia kwamba tunaangalia ustawi wa haya mashirika. Lakini ikibainika shirika au limeenda kinyume na taratibu zake zilizosajiliwa, kinyume na malengo yake, au ameacha kuendelea na majukumu yake, pia ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunalifuatilia na kuona kiini cha changamoto. Lakini mengi ambayo yameshindwa kabisa kuendelea kuwepo, inakuwa ni hatua ya msingi kuyaondoa kuliko ni kuacha yanaendelea kutembea na cheti wakati hayafanyi shughuli hizo. Lakini sheria imeweka wazi kabisa kwa mashirika ambayo yamekiuka sheria sasa, na sheria ya kwetu sisi ya NGO inasomeka na sheria nyingine. Kama kumekuwa na ubadhilifu kwenye shirika, basi vyombo vingine pia vinaingia kwa ajili ya kuweza kushughulika na changamoto ile iliyojitokeza. Kwa hiyo mara nyingi hatusemi kwamba NGO inasimama in isolation na sheria nyingine. NGO inasajiliwa, inapewa utu, inapewa hadhi ya utu. Kwa maana yake utafanya majukumu yako kama mtu, utakapoacha kuwepo maana yake lazima pia uache majukumu yale kama mtu. Kwa hiyo tunayatarajia mashirika mengi zaidi ya comply, na ninavyozungumza sasa hivi tuna compliance kubwa sana, mashirika mengi sana yanafuata taratibu, kwa sababu tumejitahidi pia sana kutoa uelewa wa jinsi ya kuweza kuratibu na kuweza kutekeleza majukumu yao ndani ya mashirika waliosajili. Kwa hiyo tunaona sasa compliance inaongezeka kadiri tunavyozidi kwenda, uelewa unaongezeka na mashirika mengi yanajitahidi kucomply, lakini yapo yale madogo ambayo yanakiuka hapa na pale, na ofisi ya msajili imekuwa ikichukua hilo jukumu la kutoa zile adhabu zinazostahili zilizoelezwa kwenye sheria. Lakini labda niseme tu kwamba ofisi ya msajili inafanya kazi pia chini ya bodi ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Kama mnafuatilia vizuri, mmeona sasa hivi tarehe 26 nafikiri mwezi wa 8 tumeweza kuteuliwa mwenyekiti wa bodi hiyo, ambaye mwenyekiti huyu ni mteule wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaye Mama Mwantumu Mahiza ambaye ni mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo bodi inapokaa sasa ndio inakuwa na maamuzi ya mwisho kuhusiana na utendaji wa shirika. Kwa kama shirika limekiuka, mimi jukumu langu linakuwa tu kwanza nitalisimamisha, nitalifuatilia, nitaliangalia, lakini ikishindikana kabisa basi na mimi nawasilisha kwa bodi ili bodi iweze kufanya maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo utaratibu wa kisheria upo na unafuatwa kuhusiana na mashirika ambayo yanakiuka taratibu za uendeshaji wake.
Ukilinganisha na miaka miwili au mitatu iliyopita, ni kwamba haya mashirika yanaongezeka au yanapungua au yako pale pale?
Labda mimi niseme tu, sababu pia nimebahatika kufanya kazi kwa muda kidogo hapo, niseme tu kwamba mashirika yanaongezeka sana kwa wingi, lakini kwa sasa imekuwa pia kama fursa ya ajira kwa vijana. Wanatoka kwenye vyuo, wanaungana pamoja, wanaanza kusaidia jamii, na wengine wanaanza kujitolea kabisa katika hali ya chini kabisa kwa michango yao wenyewe, lakini baadaye pia wanaweza wakapata wafadhili wa kusaidiana nao, basi wanaendelea kufanya majukumu. Kwa hiyo kwa miaka, nikiongea kwa miaka mitatu ambayo nimehudumia hapo, naweza kusema kwamba trend ya mashirika inaongezeka sana. Yaani kwa siku, na sasa hivi kwa sababu pia zoezi la usajili limerahisishwa, kwa siku unaweza ukasajili hata mashirika 50 au 60, ndio, kwa sababu maombi yamekuwa mengi zaidi, na kwa sababu pia urahisi wa huduma, lakini pia jinsi ambavyo yanashughulikiwa na ukaribu wa ofisi ya msajili pamoja na hao wadau wetu.
Kwa siku.
Kwa hiyo tunaona mwitikio wa mashirika mengi sana yanasajili sasa hivi, na mengi ukienda field utayakuta yanatekeleza yale majukumu ambayo wamesema wataenda kuyatekeleza. Ndio.
Kuna wakati mwingine unakuta mtu anasema msemo tu kwamba ofisi yao iko kwenye mabegi yao.
Ni sawa sawa.
Yaani ofisi rasmi kwamba nikitaka shirika fulani nilipate sehemu fulani. Mnahakikisha vipi kwamba haya mashirika yanakuwa na ofisi rasmi ambayo mtu ana shida anaenda pale?
Na
Tofauti na labda ni iko kwenye mfuko wa mtu fulani, ikitaka kumuona mpigie fulani bana. Hii mnahakikisha vipi?
Ni kweli hiyo changamoto ni changamoto ambayo imekuwa kwenye mashirika mengi. Kama ninavyosema, wengi wanakuwa wameanza, pengine wengine wanakuwa na changamoto za kukodi, lakini kisheria unaposajili ndio maana unaanzia kule chini, kule chini ulipo kule, kuanzia kwenye mtaa wako utapata ile recommendation ambayo inasema huyu mtu kweli yupo, ofisi yake iko sehemu fulani. Kwa hata barua ile ya recommendation ambayo tunapata kutoka kwa msajili msaidizi kimsingi inaeleza uwepo wa ofisi ya hilo shirika. Kwa hiyo tumejaribu kuweka huo taratibu ili, kwa sababu sisi tuko makao makuu tutapata maombi, lakini wenzetu waliokuwa kule kwenye halmashauri na mikoa basi wanathibitisha uwepo wa ofisi za haya mashirika, na wengi wamekuwa na ofisi, lakini bado changamoto ya wengi kutokuwa na maofisi bado ipo. Lakini tunashukuru sana serikali sasa kwa kuja na mpango kabambe wa kuwa na anwani za makazi, Nafikiri mmeona hata zoezi la sensa limeenda vizuri, wale watu walikuwa hawahangaiki, wanajua sehemu ya kupita. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tunafanya kazi kwenye mfumo, tunafanya mawasiliano ili tuweze kuunganisha pia na mifumo mingine. Kwa mfano huu mfumo wa anwani za makazi tutaweza kuunganisha ili sasa kila mtu atakaposajili itakuwa ni requirement ya moja kwa moja kwenye mfumo kwamba huyo mtu ametokea wapi kulingana na information zake ambazo tutakuwa nazo. Kwa hiyo swala la kuwa sasa na anwani sahihi za makazi limetusaidia sana pia hata sisi ofisi ya msajili kuweza kufuatia na kujua hizi ofisi ziko wapi, tofauti na tulivyokuwa tunafanya mwanzo kwamba ni lazima sasa kama ulivyokuwa unasema unapiga simu tunakuja, ukifika unakuta hapo tumehama, tupo sasa hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo na ni changamoto ambayo ilikuwa endelevu kwa muda, lakini sasa hivi tunaona kwamba kuna mabadiliko kwa sababu watu wengi sasa wanaoanzisha mashirika ni watu ambao wana malengo na wanataka kufanya hizo kazi. Kwa hiyo unakuta hawapendi kuanza kuweka udanganyifu mbele kwa sababu tayari wanataka kujenga uaminifu ili waweze pia kupata watu wengi zaidi wa kufanya nao kazi. Kwa hiyo hilo tumeweza kuliratibu kwa namna hiyo, lakini pia tunategemea zaidi tutakapoweza kuunganisha mfumo wetu na mfumo wa anwani za makazi, basi tutakuwa salama zaidi kwenye kulisemea hili kwamba sasa kila mtu anatambulika yuko wapi. Yaani the moment umeclick kwenye usajili, the moment unajulikana na taarifa zako zote na ulipo. Kwa hiyo itarahisisha. Lakini pia tutaendelea kupata support ya zile barua za utambulisho ambazo tunazipata kwa wasajili wasaidizi ambao ndo wako nao karibu zaidi. Ndio.
Naam, mtazamaji, niko na msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania Bara ni Vickness Mayao, na tumezungumza kuhusiana na utaratibu. Mtu akisikia mashirika yasiyo ya kiserikali anavuta picha gani? Tupate mapumziko mafupi, alafu tutarejea kwa ajili ya kuelekea ukingoni.
Mkoa wa Dodoma.
You're watching Dodoma TV, ladies and
Papa, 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 Papa.
I got a TV, my pretty house, yeah. Na kingamuzi cha.
Na mtazamaji, kama ndio tu unafungua televisheni yako, unatazama Kigoda kupitia hapa Dodoma TV na kipindi ni The Morning Power Show. Niko na msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania Bara, Bi Vickness Mayao, na hebu tutazame hili kuhusiana na mashirika yasiyo ya kiserikali wakati mwingine au mengi yana wale donors kutoka nje. Je, endapo wamefika mahali alafu yule donors kajitoa, mnachukua hatua gani au mnawasaidiaje, mnasaidiaje ili shirika hili liendelee kufanya kazi?
Nashukuru sana Labia. Basically hapo umeuliza swali zuri sana ambalo kama serikali sasa tumelifanyia kazi. Nilitangulia kukuambia kwamba mwaka 2021 tulikuwa na jukwaa kubwa la mashirika yasiyo ya kiserikali ambapo tulipata bahati jukwaa lile lilifunguliwa rasmi au kuzinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika maelekezo machache aliyoyatoa ile siku akiongea na sekta, basi alisema, aliongelea hilo hilo ambalo umelisema kwamba anaona mashirika mengi yanafanya majukumu yake alafu baadaye yanapotea kabisa kwa sababu ya kukosa vyanzo vya fedha. Na wengi na alishabaini yeye wakati anaangalia hilo, alishasema kwa tathmini ndogo aliyofanya inatokana na kwamba mashirika mengi yamekuwa na utegemezi sana, kwamba yanategemea tu fedha ya mfadhili, ikisha kuwa haipo basi na yenyewe pia yanaacha kuwepo. Kwa hiyo alitoa maelekezo ile siku kwamba serikali ishirikiane na hawa wadau tuandae mkakati wa uendelevu wa haya mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo ninavyokueleza hivi ni kwamba baada tu ya ule mkutano mwezi wa 11 mwaka jana iliundwa kamati mahususi ambayo ilishirikisha mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na baadhi ya wadau mbalimbali, private sector, na lengo hasa ilikuwa ni kuhakikisha sasa tunaandaa huo mkakati wa uendelevu. Ni kazi ambayo imetuchukua toka mwezi wa 11 ninavyoeleza mpaka mwezi wa 7 tumeweza kukamilisha kuandaa huo mkakati wa uendelevu ambao utakuwa unaitwa ni mkakati wa kitaifa wa uendelevu wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo mkakati huo sasa umekamilika, na kwenye ule mkakati sasa, nikijibu hoja yako, kwenye ule mkakati umeeleza modeli mbalimbali za mashirika haya kuweza kujitafutia fedha, zikiwemo vyanzo vya ndani, kwa sababu mwanzo akili ilikuwa imejifunga kwamba ili shirika lifanye kazi lazima tuangalie vyanzo vya nje, lakini sasa hivi tumeengage na private sector, mashirika binafsi, makampuni binafsi, inaonekana kwamba na wenyewe pia wanapenda kusaidia haya mashirika kwa fedha za ndani pasipo kutegemea nje.
Ndio.
Kwa sasa tumeweka zile modeli mbalimbali, na kwa kupitia huu mkakati sasa utaweza kutafutiwa fedha, na huu mkakati sasa utakapoanza kutumika, kila shirika litaandaa mpango kazi wake wa utekelezaji, ambao sasa kwa ule mpango kazi ambao watakuwa wameuandaa kila shirika wataangalia modeli ambayo inaendana nao, kwa sababu sio kila shirika lazima liombe hela kwa mfadhili mkubwa sana. Unaweza ukaenda kuomba hela kwenye kampuni ambayo iko hapa hapa ndani inayoweza kusaidia kutekeleza yale majukumu ambayo unayafanya. Lakini pia kumekuwa na utaratibu mwingine wa watu mbalimbali, watu mashuhuri kujitolea. Sasa tunajaribu kuangalia jinsi gani tunaweza kutap ile misaada yote ikaenda kwenye mashirika ambayo pengine yanaweza yakafikisha hiyo huduma kwa wananchi wengi zaidi. Kwa hiyo huu mkakati uko tayari, na ninavyozungumza hivi utazinduliwa rasmi sasa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 4 mkakati utakuwa tayari unaanza kutumika, utazinduliwa rasmi, na tunaamini kabisa kwamba kutokana na yale yaliyoelekezwa katika ule mkakati, basi utaweza kujibu hoja nyingi sana za utegemezi, na sasa tutaweza kuona utulivu kwa mashirika yetu ya ndani, hata kama watakuwa na mfadhili wa nje, lakini watakuwa na kwa kutumia ile mkakati ulivyoandaliwa unakuelekeza ni jinsi gani pengine utaweza kuwekeza kwenye kile ulichonacho kwa ajili ya kusustain majukumu yako ya shirika. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana imefanyika. Tunamshukuru sana pia Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo na akatoa hiyo challenge, na kweli tumeifanyia kazi na kuifikisha mwisho. Kwa hiyo sasa tunaamini kwamba tutajipima baada ya mkakati huu kuzinduliwa, tutajipima sasa kuona kwamba je, ile hali ya utegemezi inaendelea au sasa imeboreshwa, na tunaamini sana hali ya utegemezi itakuwa imeboreshwa, na wafadhili wetu pia wamekuwa wafadhili wengi sana ambao wamekuwa wakifadhili mashirika wamekuwa kipaumbele sana kwenye kusaidia uandaaji wa huu mkakati. Kwa hiyo wengi hata kwenye huu mkutano wengi wameitikia sana kushiriki kwenye huu mkutano ili waone ule mkakati unavyozinduliwa, kwa sababu ni eneo ambalo na wenyewe pia wangependa kuona hata fedha wanayoitoa basi shirika linaendelea, sio tu kama tumekupa fedha leo kesho umekufa. Wanapenda kuona jitihada za nchi kuhakikisha kwamba haya mashirika yanakuwa na uendelevu. Ni kitu ambacho tumekifanya kwa 100% naweza nikasema, na ukiweza kushiriki ule mkutano basi utapata nakala yako pale, ukiupitia utaona kweli kazi kubwa imefanyika na maeneo mengi sana yameainishwa na vyanzo vya ndani pia vimeainishwa ambayo mashirika wengi walikuwa hawajui kama kuna vyanzo vyetu vya ndani.
Aha. Sasa msajili, tunaelekea ukingoni. Nikupe dakika moja, ni jambo gani ambalo unataka kuzungumza kuelekea tarehe 3 na tarehe 4 ambapo jukwaa litafanyika hapa hapa jijini Dodoma?
Nashukuru sana Labia kwa nafasi hii. Mimi ningependa tu kusema kwamba mashirika na wadau wote wa mashirika yasiyo ya kiserikali wanakaribishwa kushiriki tarehe 3 na tarehe 4, kwa sababu huu ni mkutano wao kwanza, na ni takwa la kisheria pia kutoa nafasi kwa serikali na mashirika kukaa pamoja kujadiliana. Na kama nilivyosema, kutakuwa kuna mada mbalimbali ambazo zitakuwa zina watu wa serikali kwa ajili ya kujibu zile hoja, lakini pia na wao wenyewe mashirika kwa ajili ya kueleza uzoefu wao na changamoto, lakini pia na fursa ambazo zitaonekana ziko pale. Lakini zaidi pia tutaangalia michango ya haya mashirika kwa upana wake. Kwa hiyo nilikuwa nachukua nafasi hii pia kuchukua nafasi kuwakaribisha mashirika mengi zaidi kushiriki.
Mkutano kama tulivyosema utafanyika Jakaya Kikwete Convention Center. Kwa hiyo mashirika yote hapa Dodoma pamoja na wanufaika wake, kwa sababu tunapoongelea mashirika tunaongelea NGOs kama watu wa huduma, lakini pia kuna wanufaika ambao wangependa kujua yale ambayo tunayasema sisi kama waratibu kuhusiana na mashirika haya.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Usajili tumeongeza muda, tulikuwa tunasajili kwa njia ya mfumo ambao bado kazi hiyo inaendelea kwa njia ya mfumo, lakini pia tumeona wadau wengi kwa sababu wametandaa kila mahali, sio lazima kila mtu ataweza kupata access ya ule mfumo. Kwa hiyo tumetoa nafasi sasa kwa wale ambao watatangulia kufika hapa Dodoma mapema siku ya Jumamosi na Jumapili, dawati litakuwa pale kwa ajili ya kuwasajili, lakini zoezi hilo litaendelea pia hata Jumatatu siku ya mkutano kwa wale ambao wataweza kuwahi mapema zaidi kuanzia saa 12, basi tutaendelea kuwasajili ili waweze kushiriki kwenye mkutano wao. Huu mkutano ni wa kwao, cha msingi ni kushiriki kwa sababu wao ndio wadau wenyewe wa mkutano huu.
Ndio.
Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote. Tunatarajia kukutana tarehe 3 na tarehe 4 ili tuweze kujadiliana masuala yetu ya maendeleo ya sekta kwa maendeleo ya sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali.